Taarifa zipo za ndani kwamba uidhinishwaji wa fedha za usajili Simba mpaka hapa katikati nadhani sijui zimeidhinishwa Jumamosi. Simba kumbe walikuwa hawajapitisha fedha kwa ajili ya usajili na wanavutana wajumbe humo kwenye vikao. Kuna wajumbe wataki kusaini.
Wanavutana, yes. Wajumbe wako 16, wajumbe 13 wamesaini kwamba hiyo pesa itoke. Si majority sinakuwa hata mkipiga kura watu waliopo wengi, sinakuwa ndo jambo limepita kama kwenye kikao. Kwa nini bado pesa haikuwekwa kama issue ni hivyo? Asilimia ngapi? 13 kati ya 16 ni asilimia ngapi, Juma? Ni shule tufanye kusoma. Wewe si uko mwalimu, hujafundisha hesabu? Asilimia 13 ni asilimia ngapi ya 16?
Lakini na hii robo tatu tunavyosema usikute kuna mtu ambaye lazima saini yake iwepo hapo.
Si ni zaidi ya robo tatu? Hapana, wajumbe wote ni sawa.
Okay.
Wajumbe wote kwenye ile bodi ni sawa, kwa sababu wote wana kura moja, hamna mwenye kura ya veto pale. Na hata kama kura ya veto nao mwenyekiti ni katika watu ambao walisha saini. Sasa kuna shida gani tena?
Mwenyekiti alisha saini upande wa wanachama eh?
Wa bodi, nazungumzia wa bodi hapo, tunazungumzia bodi. Wewe unazungumza bodi, sio wanachama.
Ndio.
Mimi nazungumza bodi.
Ndio. Bodi
Kwa hiyo ukizungumza bodi, kuna mwenyekiti mmoja tu wa bodi, si ndio?
Sahihi.
Kama na yeye alisha saini, jambo lishapita, libaki wajumbe watatu. Na wajumbe watatu wao walikuwa na hoja zao ambazo zimekuwa discussed kwenye hiyo bodi, na wameona umuhimu wa hizo hoja ambazo zingine ni za kisheria, zingine ni za kitaratibu ya pesa, na wamekubaliana jambo jingine tofauti. Hii maana yake kitu gani?
Na unaona Jimmy, unaona klabu haina pesa ama klabu pesa inayo, shida ni watu wanaoiendesha klabu.
Klabu pesa iko benki.
Pesa zipo, sio?
Lakini ziko benki.
Kwa hiyo shida ni viongozi.
Hapo shida ya utaratibu wa kufuatwa.
Mjadala umekuwa mpana sana na tunatazamwa na watu zaidi ya 10,000, manake shoni ya moto sana. Unataka kuanzia wapi hasa mjadala huu ambao tunaujadili kuhusiana na swala la mwalimu ambaye Simba walimtangaza na mwalimu mwenyewe alizungumza kwamba atakuwepo kwenye kikosi cha Simba, lakini leo asubuhi hata watu hawajapiga mswaki, Yanga wameshamweka kwenye mitandao yao pale wakimtangaza rasmi. Wana Simba mpaka sasa kama wanaelewa waelewi, yani wako katikati. Na viongozi wa Simba tunawatafuta washiki simu, wako kwenye jakuzi. Wewe unasema namna gani?
Hawezi kushika simu kwanza viongozi wa Simba kwa sababu kuna makosa yamefanyika.
Ndio. Ndio.
Huwezi kumtangaza mchezaji bila documentation, hasa mchezaji ambaye sio wako, ni mchezaji wa timu nyingine. Huna documents za kusupport kwamba huyu sasa ni mchezaji wako. How on earth unaenda kumtangaza kama ni mchezaji wako? Hebu mtangazaji, huoni kama hayo ni makosa? Sasa leo wewe unaweza kushika simu ili waseme kitu gani? Yaani unasema nini? Kwa sababu ni mchezaji wa watu, ni mchezaji aliyekuja kwa mkopo. Hata mkopo wa mwaka uliopita walikuwa wanadai Wydad, wanadai pesa yao. Wao wakasema kwamba kuna akaunti walipewa wakatuma hela humo, nafikiri kama dola 30,000, kati ya 30 na 50, sawa.
30, 30.
Lakini ile pesa haikufika kwa wale watu. Wydad wakasema
Wydad walisema.
yes, Wydad wakatuma kwamba bwana, mbona hamtumi pesa? Wakasema tumetuma kwenye akaunti hii. Sasa wakasema hiyo akaunti sisi sio akaunti yetu tena. Sasa kwa sababu nyie ndio mlituma benki, zungumzeni na benki wawarudishie, alafu mtupe sisi kwenye akaunti hii. Hicho kitu hakikufanyika. Sawa. Wakaja baadaye wakaona mchezaji wanataka kumsajili sasa msimu huu, wakawapa siku 7 kuwa wamelipa pesa ya msimu huu ya usajili ni dola 50,000. Kwa hiyo plus na ile 30 wanaodai inafika 80 hivi. Sawa. Wakapewa siku 7. Siku ya 6 wakajibu kwamba bwana tutaweka hiyo pesa, wakafanya hizo communication, lakini pesa haikuwekwa bado. Walivyomtangaza wale wakaja juu, tunakumbuka walitoa andiko kabisa na wakasema wanafikiria kuchukua hatua za kushitaki kwamba bwana, mnamtangazaje mchezaji wetu na hakuna popote tulipokubaliana. Mchezaji akapewa onyo kwamba ndani ya siku 40 asipokuwa amefika kambini watamshtaki wale.
Simba ndio walimkatia tiketi ya kwenda kule ili akamalizana na jamaa warudi. Wale walipofika kule tayari wazee wa Jangwani walikuwa wana ofa wameweka 120.